Usikae vibarazani kumsema mtu unless Mungu amekuthibitishia kwamba huyu hawezi kubadilika tena. Hapo alipofika ni mwisho. Aibu inayotembea kwenye maisha yake haiwezi kuondoka kama Mungu hajakuambia kwamba ndiyo destination yake. Epuka sana kukaa vibarazani na kuwasema watu, kwa sababu Mungu bado anafanya, Mungu bado anachange historia za maisha ya watu, na huenda huyo unayemsema leo bado Mungu yuko kwenye process ya kubadilisha stori ya maisha yake. Pamoja na kwamba leo unamsema amefuria, siku Mungu akimwinua, sijui utaongea nini. Ndio maana huwa tunasema jifunze kuweka akiba ya maneno, kwa sababu Mungu bado anafanya. Na mimi nakuombea, pamoja na kwamba wanakusema amefulia, ameishiwa, hapo hawezi kuvuka, ninakuombea yule Mungu aliyebadilisha stori za maisha ya watu abadilishe na stori ya uchumi wako. Usikae vibarazani kumsema mtu unless Mungu amekuthibitishia kwamba huyu hawezi kubadilika tena. Hapo alipofika ni mwisho. Aibu inayotembea kwenye maisha yake haiwezi kuondoka kama Mungu hajakuambia kwamba ndiyo destination yake. Epuka sana kukaa vibarazani na kuwasema watu, kwa sababu Mungu bado anafanya, Mungu bado anachange historia za maisha ya watu, na huenda huyo unayemsema leo bado Mungu yuko kwenye process ya kubadilisha stori ya maisha yake. Pamoja na kwamba leo unamsema amefuria, siku Mungu akimwinua, sijui utaongea nini. Ndio maana huwa tunasema jifunze kuweka akiba ya maneno, kwa sababu Mungu bado anafanya. Na mimi nakuombea, pamoja na kwamba wanakusema amefulia, ameishiwa, hapo hawezi kuvuka, ninakuombea yule Mungu aliyebadilisha stori za maisha ya watu abadilishe na stori ya uchumi wako.